Twende, twende. Ehe, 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 ehe. Tushangilie Yesu mara ya pili. Twende, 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 twende. Cheza, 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 twende. One, two, three, Usiogope ndugu, usiogope. Yanayopata wewe ni dhoruba. Leo kwa Yesu, yupo Yesu. Leo kwa Yesu, muweza yote. Usiogope ndugu, usiogope. Yanayopata wewe ni dhoruba. Leo kwa Yesu, yupo Yesu. Leo kwa Yesu, muweza yote.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu. Amina.
Maombi yangu, usikie maombi yangu, unijibu. Usikie maombi yangu, maombi yangu, usikie maombi yangu, unijibu.
Jirani, jitahidi kuwa na nini? Tujitahidi kuwa na nini? Kila mmoja wetu tujitahidi kuwa na akiba. Nilikuwa napata simu nyingi kwa lisali moja zaidi ya 10, kila mmoja anazungumza kwa sababu benki waliziban, M-Pesa waliziban, alafu tumekuwa locked ndani, hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na nini? Lakini sizungumzie akiba ya chakula peke yake, jitahidini kuwa na akiba ya maneno. Kwa kila jambo unalolizungumza uwe na akiba ya nini? Hata ya upendo, usiupende wote ukauachia. Jitahidi kuwa na akiba. Wanadamu hubadilika. Hata kama brother una hasira, jitahidi kuwa na nini? Na akiba. Hata kama umepanga kumchukia huyu baba kwa sababu amevaa suti ya kaki, uwe na nini? Na akiba. Kuanzia leo anza kununua chakula, weka ndani, utakuja nikumbuka. Na nielewa vizuri nyewe wanadamu. Anza kuweka chakula, weka panado, weka tunza maji kama unaweza kutunzika, tuwe na akiba, utakuja nikumbuka. Tunzeni akiba, tuwe na akiba ya upendo, tuwe na akiba ya maneno. Hata kama unataka kumsifu mchumba wako, uwe na nini? Na akiba. Chochote kile uwe na akiba. Madaktari, unapomtibu mgonjwa wako, kama uko hapa daktari, kuwa na akiba, kwa sababu huenda kesho atarudi na swala jipya. Usimwachilie yote. Polisi, muwe na akiba na virungu vyenu, muwe na akiba. Msijisahau ya kwamba ninyi ni watoto wetu tuliwazaa. Tumeuawa na watoto wetu mjue, tumeuawa na binamu zetu mjue, wala tusiambiwe walitoka wapi, na hao watoto wetu hao waliosoma na kodi zetu. Muwe na akiba. Sawa jamani, eh? Wale tunaoongozwa tuwe na akiba ya maneno. Wale mnaotuongoza muwe na nini? Na akiba. Mnaotuteka muwe na nini? Na akiba. Mnajijua kama uko hapa, muwe na nini? Akiba. Dunia inasonga sana. Unapochimba shimo ukitegemea jirani atatumbukia, lichimbe shimo fupi, usije ukateleza ukaanguka mwenyewe, ili tuwahi kukutoa. Moja ya jambo ambalo nilijifunza Watanzania, kumbe mnapendana mno na majirani zenu. Kila mmoja anapendana na jirani. Mlipofungiwa siku 3, kila mmoja alitamani kumwona jirani yake. Kumbe mnapendana mno, acheni unyambilisi. Yesu wetu asifiwe sana. Aha, brother, naomba mnisikilize neno hili. Na tamani taifa lilisikie neno hili. Itafika kokote kule kusema ujumbe huu. Ni ujumbe wa kiroho sana. Tulionywa, alikuja mtumishi wa Mungu kutoka Kongo akituambia habari ya umwagikaji wa Tanzania, damu Tanzania. Alipita mtu mmoja anaitwa Daniel Mwasumbi, kama mnamkumbuka, na ujumbe wake wa Tanzania itubu. Tulishupaza shingo. Tulidhani hayatatutokea haya. Wamekuja watumishi wengi wakatuonya. Ninarudia kusema neno hili, nisikieni wana wa Mungu. Kama hatujamalizana na Mungu, shida bado ipo kubwa. Kama hasira ya Mungu kikombe hakijatosha, bado shida ipo. That's why I'm saying wekeni akiba. Lakini kama tumemalizana na Mungu, tegemeeni baraka za ajabu katika Geita. Ziko hazina zinakwenda kufunguliwa katika taifa hili. Watu mtaogelea baraka, ila mpaka tumalizane na Mungu. Hebu tusali sala hii. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hebu tusali na neema. Neema ya Mungu Baba, upendo wa Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote na hata milele. Amen.
Amina.
Kwa nini nimesali sala ya Bwana? Mapenzi yako. Wanawake, ambieni waume zenu wafanye biashara, wamtumikie Bwana kwa mali zao. Wanawake, ukikuta familia wameokoka, mume na mke hawatoi fungu la kumi, mpumbavu ni yule mwanamke wa nyumba ile. Mshike mkono jirani yako, mwambie unapomwazia huyu baba ndivyo anavyokuwazia. Unaponiwazia ndivyo hivyo hivyo tunatoka grow. Yaani kama unaniwazia mazuri kwa kunipenda hivyo hivyo na mimi. Narudia maneno haya. Ukikuta familia haitoi fungu la kumi, haijui kumtumikia Mungu kwa mali zao, mpumbavu ni yule nani? Mama wa ile ndoa. Unafurahi tu kupewa ya kununua kitenge na marejesho na ule mchezo, humkumbushi mume wako kupeleka sehemu ya mapato yenu, sehemu na sadaka na aina zake. Sorry, pole sana. Wewe ndio yule mwanamke mpumbavu anayefanya nini? Tatizo imezungumza Kiswahili, mngesoma ya Kiingereza. Toleo hili ni toleo la 59. Yale matoleo mengine. Ambieni watu wote kwamba baba askofu, baba mchungaji, ndugu yetu amesema kama hatujamalizana na Bwana bado Tanzania, bado kama hatujamalizana na Bwana Geita bado. Kwa nini? Mungu anashughulika na ufalme wa kishetani ambao umetamalaki mpaka madhabahuni. Hawa wanasiasa ni washirika wetu. Kama sisi tukisimama na Mungu, tutawaambia pita hivi, pita hivi.
Isaya 18,
Kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa
Karibu. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa.
iliyoko mbali kupita mito ya Kushi,
Tunazungumzia Kushi, tunaizungumza aidha Ethiopia, Chadi, Eritrea na ndugu zake hapo.
ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari
Pelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari
na katika vyombo vya manyasi juu ya maji.
na katika vyombo vya manyasi juu ya maji.
Nendeni wajumbe wepesi
Nendeni wajumbe wepesi
kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa,
kwa watu warefu laini, watu wanaotisha toka mwanzo hata sasa,
taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao.
taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu. Watu hawa mito inakata nchi yao.
Enyi watu mkao katika ulimwengu wote
Ninyi watu mnakaa katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia,
na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani,
bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni,
angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni.
na wakipiga tarumbeta sikieni.
Maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua
Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali,
kali, mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno.
mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno.
Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo na maua yakawa zabibu zio,
Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo na maua yakawa zabibu zianzazo kuiva,
ndipo atakapo yakata matawi kwa miundu na kuviondoa vitawi vilivyopanuka na kuvikata.
kata matawi kwa miundu na kuviondoa vitawi vilivyopanuka na kuving'oa.
Wote pamoja wataachiwa ndege wakali wa milimani
Oh,
na hayawani wa nchi.
Ndio.
Ndege wakali watakaa juu yao wakati wa jua, na hayawani wote wa nchi watakaa juu yao wakati wa baridi.
Ndio, ndio.
Wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya ya watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa.
Ndio. Ole wa nchi. Niliamini, nilifahamu kwamba jambo tunalolipitia leo lingeweza kujitokeza. Niliamini kwa sababu Ameanza na neno ole. Ole. Ole kwa Kisukuma wanasema osangwa. Kiingereza lina harufi tatu, W-O-E, wo. Ole kwako. Nilifikiri ni lini kwa wakati sahihi, sikujua. Lakini kitu gani kinatutambulisha hapa ni Tanzania? Lakini ipelekaye wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji, haijatushawishi bado. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao. Kidogo imeanza kunisogeza. Enyi watu wakao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni. Tukumbushane na ninyi mliosoma ambao hamkuwepo mlisoma. Tukumbushane kwamba wakati tunakwenda kupata uhuru, Kapteni Nyerere alienda mlima Kilimanjaro. Muwe mnaangalia unabii unapotimia machoni penu, ili mjue namna ya kusimama na Bwana. Alienda katika mlima Kilimanjaro, zana alizokuwa nazo, alikuwa na firimbi na alikuwa na bendera. Alipandisha ile bendera juu kilele cha mlima, akapiga filimbi kuashiria tumepata nini? Ndio nchi pekee duniani iliyofanya hivyo. Hicho ndio anakisema Isaya. Sijui kama mna akili ya kuelewa. Mnakumbuka mwaka jana wakati tunazima mwenge pale Mwanza, hatukuzima, tulichukua tukamkabidhi afande ule mwenge, tukamkabidhi na bendera, tukamwambia nenda mpaka mlima Kilimanjaro kule kileleni. Hatujafanya hivyo kwa Mwinyi, hatujafanya hivyo kwa Mkapa, hatujafanya hivyo kwa Kikwete. Rafiki yangu mmoja akaniambia yuko Kenya, alikuwa kwenye maombi, akaambiwa ameona ili hasira ya Bwana itulie juu ya taifa na kanisa la Tanzania, wanatakiwa kufa watu milioni 5. Akasema nimeambiwa niingie kwenye maombi kuidaluti hasira ya Bwana, maana ana hasira. Akasema nimemaliza siku 3 za maombi kuwaombea wa Tanzania, ila sijajua. Ndio maana amesema mchungaji, tusimnyoshee mtu. Sifa za utu uzima, uwe na uwezo wa kujiambia ukweli. Kanisa la Bwana, turudini tufike mahala tujiambie ukweli, tujue sisi tumepewa dhamana ya taifa hili. Na dhamana ya taifa, mami, sio kuwasifu wanasiasa, you see? Sio kuwapongeza hata mara pasipopongeza, you see? Sio kungojea sadaka. Nilimwambia baba mchungaji kwamba nakuja kwenu, nafika kwenu na hubiri, natoka kwenu, si chakula chenu. Kanisa la hapa msijidharau, mmepewa dhamana kubwa juu ya Geita. Awamu ijayo kama tutarudi kwenye shida, hamtapona msipomtafuta Bwana. You are not safe. Ni ya kuleni tu. Kula kunywa chai asubuhi, vitumbua 8 na mayai 2 na mapera 5, kula mchana na ndizi 2, kula jioni, kaa kwenye TV sana, lala, kula Jumatatu mpaka Ijumaa sawa. Lakini iko wakati mtazitamani mojawapo ya siku mbaya ambazo mlizikanyaga. Kuna siku moja ambayo ni ajabu sana duniani, Joel. Siku ile aliyezaliwa Yeremia, iko katika sura ya 20. Ndiyo siku aliyozaliwa Ayubu. Ndiyo siku huenda aliyozaliwa Yesu, huenda ndiyo siku ambayo Yeremia nani Bwana Joshua aliikemea. Hizo siku moja wapo siombe zitukute. Aha, baba mchungaji akabidhiwa dhamana ya mji wa Geita. Na hii ni kutokana na aina ya moyo wako ulionao baba mchungaji. Si faraja kwako, kwa sababu umekabidhiwa moyo wa machozi kwa ajili ya Geita.
Ukipiga magoti wewe ukawaambia na hao wapige magoti, Geita inaweza ikapona. Umekabidhiwa. Hii ndiyo madhabahu ya mji wa Geita. Ni madhabahu iliyorogwa sana, ikachukiwa sana, ikanenwa vibaya sana, lakini Mungu amesema anakwenda kushuka Mungu mwenyewe mara baada ya kukamilisha assignment na Mungu. Tu kuja kwenye mikesha, acheni tu, acheni tu hizo tabia zenu za kutokuomba, acheni tu kuomba, acheni tu, fanyeni tu, sengenyaneni tu, sengenyana tu hivyo, tetaneni, sengenyaneni tu hivyo, semani vibaya tu, semane tu, chukiane, mjivunie vyeo. Mimi ni mwinjilisti, kule Mbeya tunaita mwinjilisti eh? Sio mwinjilisti, mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti wa kanisa, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni shemasi, mimi ni kiongozi wa wadada, mimi ni kiongozi wa kwaya wa wamama. Jivunieni vyeo. Lakini ole kwenu waja, maana Mungu aliyowakabidhi ni makubwa, amewakabidhi heshima kubwa, but you don't care. Brother, kuleni tu Jumatatu mpaka Jumapili, kuleni tu, laleni tu masaa yote, laleni tu, fanyeni, lakini ole ni kwenu kama hatujamalizana na Bwana. Linalokwenda kutokea Geita, hamko salama. Kwa nini hamko salama? Kwa sababu Mungu amewakabidhi mikononi mwenu Geita. Jana saa 2 usiku alinipigia mke wa mbunge mmoja saa 2 usiku, niko namalizia kuangalia jambo la kitaifa. Jana kulikuwa na jambo la kitaifa, umeliona eh? Lilianza saa 1 mpaka saa 2, saa 3 kasoro. Lilikuwa inaonyeshwa Azam TV, nalo ni Simba, ndio jambo la kitaifa.
La kitaifa hilo.
Wakati naangalia yule mama akaniambia, toka kwenye kelele, nina neno na wewe. Nilipotoka akaniambia, ninamalizia kukunja nguo, mume wangu ameniambia tuondoke nirudi kijijini, sijajua nini kinafuata. Acheni kulala kwenye manyumba yenu, omba rehema za Mungu, ombeni rehema tu, baraka zinakwenda kuachiliwa kama tutakuwa tumemalizana na Bwana. Msaidieni huyu mama mchungaji, pole, wala si furaha kwako, ni kazi ya furaha na machozi, si furaha kwako na mbaya sana. Umeolewa kwa mtu ambaye amepewa jukumu kubwa katika mji huu na katika taifa hili kwenye miili yenu. Hasira ya Mungu ikishuka hautasalimika. Saidi. Baba nakuhurumia. Sijajua kama mmelewa kwa nini nimeimba wimbo tuonane milele, tuonane bandarini kule. Kama mtacheza, sijui kama tutakutana tena. I tell you, siwatishi, lakini kama mtatoboa gari hapa hazitatosha. Hapa hamtakuwa na mahala pa kupaki magari, hamtakuwa na mahala pa kupaki magari, hapatatosha. Maduka yenu yaliyoharibiwa mnakwenda kurejeshewa isivyo kawaida, lakini kuna kazi ya kufanya Joel, kuna jambo la kufanya Joel, kuna kazi isaidie kwayo. Tafute Bwana. I don't care. Niandike lolote, fanya lolote, fanya vyovyote, I don't care. Acha niufikishe ujumbe wa Mungu. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mto Kushi. My dear, sikulazimishi, ila nafikisha ujumbe. Enjoy your world, change your world. Mna uwezo wa kubadilisha Geita kwa sababu Bwana amewateua kuwa na madhabahu kubwa na nzuri yenye utukufu mwingi. Lakini mnapolala, ayawani wa angani wanaachiwa. Mkiponya Geita, mmeponya taifa. Mkiponya vijana wa Geita, mmeponya. Naomba msimame wanangu ambao umeombewa kwa ajili ya vijana, naomba msimame. Mna kazi kubwa mikononi mwenu ambayo mmekabidhiwa. Mna kazi kubwa. Mtaponaje? Tuwapate wapi wanawake waombolezao? Hebu simameni viongozi wa mama niwaone. Njoni niwaone. Na hapa mnasaidia nini taifa?
Majungu, mkikalia kiburi cha pesa zilizomo manyumbani mwenu na TV zenu, watoto wenu hamtawazika. Timu hii niitake kwa Bwana, niitake kwa Bwana na kazi kubwa. Isaidieni kanisa hili, isaidieni. Angeweza kuwa yeye mwenyekiti wa vijana, kuwa mwenyekiti msaidizi, kuwa katibu wa vijana. Ameugawa moyo wake kwenu. Baada ya kuwagawia ninyi, saidieni vijana. Asiwepo kijana hata mmoja wa kutegea kumtafuta Bwana. Naomba mnisikilize. Nani atusaidie? Wanajeshi sio msaada, polisi sio msaada, mahakimu sio msaada, maaskofu sio msaada, mashehe hawana msaada. Mwenye msaada pekee amebaki ni Mungu. Lakini mkiruhusu haya mliyoyazoea, mama, mkiruhusu haya mliyoyazoea, tafuteni Bwana. Hata kama mlishaacha ibada za jioni, rudini kwa maombi tu Jumapili jioni. Rudini kwa maombi, msihubiriane. Ombeni tu. Baba, tunaomba rehema. Baba, utuku. Ombeni rehema tu. Ombeni rehema. I know how you are busy. Mnakimbizana na maisha. Na wataka, hebu simama, unajijua ni kiongozi wa dini hii kanisa ikisimama hapo unajijua ni kiongozi. Kama unajijua kabisa huwezi, afadhali ondoka. Zuia maombi, vinginevyo uwe uko kazini, kwamba uko nyumbani unabadilisha remote yako. Hapo Kagongwa ananipigia ananiambia, baba askofu, hali hapa Kagongwa imekuwa mbaya. Nikamwambia wewe mwite Bwana, mwiteni Bwana. Yeye akasema ngoja nikimbie kanisani, nikajifungia nifunga kule. Mke wake ananiambia baba mzoee, anaondoka. Nikamwambia mimi sipo. Akakimbia na Biblia lake mchungaji kanisani, anakaribia kanisani, risasi, akaanguka pale. Sijamzika mchungaji wangu. Wakati mnapoona kuna amani, wapendwa, kama hatujamalizana na Bwana bado tuombeni rehema tu. Na kanisa lenu, kanisa, bahati mbaya shida ni kwamba neema ya kanisa lenu hii ndiyo inawagharimu. Ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 anasema, Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, joli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote ambayo nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yenu, naye akawafariji mioyo yenu, pamoja na Onesimo ndugu mwaminifu mpendwa aliyemtumwa kwenu. Hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye amepokea maagizo kwa habari yake. Akifika kwenu amkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nao walikuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Waraka huu ukiisha kusoma kwenu, fanyeni kwamba usome katika kanisa la Laodikia pia, na ule wa Laodikia usome na ninyi. Mwambieni, come on, listen to me. Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitumize. Mami, iangalie huduma uliyopewa na Bwana. Iangalie huduma uliyopewa na Bwana dadi. Brother, iangalie huduma uliyopewa na Bwana ili uitimize. Mama, iangalie na huduma uliyopewa na Bwana uitimize. Brother, Iangalie huduma uliyopewa na Bwana ili uitimize, brother. Brother, iangalie huduma uliyopewa na Bwana ili uitimize. Iangalieni sana huduma. Anasema salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe, kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nanyi. Iangalieni huduma. Wana wa Mungu, huo ndio ujumbe niliuleta kwenu. Sikuwa na mahubiri marefu leo. Arkipo, Tikiko yuko kwenu, Epafra yuko kwenu, ni ninyi wenyewe. Tikiko anayezungumza zama zile ni wewe mwenyewe. Iangalie huduma. Huduma ya madhabahu hii mliyopewa na Bwana. Hii ni madhabahu ya Mungu ambayo imetolewa na Mungu kwa ajili ya msaada wa mji wa Geita. Na hii ni kutokana na aina ya kiongozi wa madhabahu. Bwana akapenda itumie madhabahu hii kwa ajili ya kuiponya Geita. La, msiposimama wenyewe hamko salama. Nyimbo na tuziimbe tena zalivyo tupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni bonana milele, tonane tonane milele, tonane bandari ni kule, tonane milele milele, tonane bandari hupozwa hupozwa kila kwa damu hataishi. Naomba msonge hapa viongozi juu ya Yesu, tonane tonane milele, utwende mbele, uwataje taishi ukutawala. Inua mikono yako, sema: Bwana wangu Yesu, umeniita kizazi cha mwisho, umeniweka wakati huu, si kwa hasira yako. Uniwezeshe Bwana kuyatenda mapenzi yako. Nipe neema ya uaminifu, nipe neema ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Nipe ufunuo Baba wa kuifanya kazi yako. Niko hapa Bwana, umeniweka kwa wajibu katika jina la Yesu Kristo. Umeniweka hapa niutimize wakati huu. Unihurumie Baba katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nitaliongoza kundi ulilonipatia kwa uadilifu na uaminifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ufunuo 2:7.
Sura ya pili nimesema, yeah, 7:7
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
mstari wa 11.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho anapotumia neno roho, maana yake Mungu anasema na watu wake. Wakati mwingine kusikia sio shida, ila shida iko kwenye kitabu cha Yakobo.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno. Sasa huwezi ukawa mtendaji wa neno isipokuwa usikie kwanza. Hapa kwa Ufunuo anasema yeye. Sasa nikasema kusikia si shida, shida iko wapi? Hapa. Rudia sasa Yakobo.
lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu.
wala si wasikiaji tu, wala si wasikiaji tu. Kumbe watu kusikia wanasikia, shida iko kwenye nini? Kutenda. Kwa hiyo hapa Mungu amesema nasi kupitia mtumishi. Mungu amesema nasi, Mungu amesema na wewe, lakini kusikia kwako inaweza isiwe shida, maana umesikia sana na umeelewa sana, lakini tatizo lako au tatizo letu ni moja, kwamba hatuyatendei kazi haya ambayo Mungu anatuagiza. 1996 ilikuwa ni majira ya mvua, ndipo alipokuja Kennedy Mwasumbi Mwanza, na akasema neno ambalo ndilo lililotokea. Tuliingia kwenye tope kama hizi, mvua imenyesha hivi, kwenye tope, watu tunalia, tunagaagaa, tukisema Mungu tukumbuke, Mungu turehemu. Lakini ile toba haikuendelea. Tulipotoka pale, kwa wale wale waliokuwepo kwenye ule mkutano wakaanza kudhihaki kwamba ina maana Mungu aliangamiza hili taifa, ina maana kaona yeye tu, wengine hawajaona. Ina maana watumishi wa Mungu katika taifa la Tanzania ni yeye tu, wengine Mungu hasemi nao. Kila mmoja katika utumishi ana kipande chake. Kila mmoja katika wito ama katika utumishi ana kakipande kake kadogo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Watumishi, maaskofu, wachungaji walidhihaki, huyo kala mihogo, kashiba huyo, katoka Dar es Salaam, taka kutuletea nini hivyo. Lakini hiki kilichotokea kilisemwa kwa masikio yangu tangu mwaka 96, niko Mwanza, uwanja wa Nyakabugo, kusemwa kwa haya na haya yaliyotokea, kama alivyosema mtumishi, kama hatutachukua hatua za kumlingana Mungu bado tutapoteana. Kama hatutachukua hatua za kumlingana Mungu bado tutapoteana, hatutaonana, tutakimbiana. Na mtu atakimbia akidhani ya kwamba, kitabu gani anasema utakimbia, si unamkimbia dubu, kumbe unaenda kwenye nini? Si kwa simba, unamkimbia nyoka, unaenda kwenye hivyo. Kwa hiyo tutakimbia, na mtu atakimbia kutoka mahali hapa akidhani anaenda mahali pa usalama, kumbe ndio anaenda kumalizika. Mchungaji ametoka kusema hapa, mchungaji anatoka nyumbani akimbie na Biblia yake mkononi, kimbie tu aingie hekaluni, awambie Baba, niko hapa mtumishi wako. Hajaingia kanisani, risasi ya kichwa, hayupo. Niombe haya tuliyoyasikia. Biblia inasema hapa, ndiyo,
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
na alisikie neno hili ambalo Roho wa Mungu analiambia kanisa, anasema na kanisa. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, kanisa ni sisi. Tuchukue hatua. Hatupendi kufa. Daudi anamlilia kamanda wake Abineri, anambia Abineri, ilikupasaje kufa kifo?
Kama wafavyo wapumbavu. Mikono yako, uwezo wako wa kutumia silaha ulikuwa wapi? Lakini kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 10 kuendelea, mstari unasema vaeni silaha zote za Mungu. Kumbe usalama wetu katika vita vya kiroho na kimwili pia upo katika kuzivaa silaha za Mungu. Na ili tuzivae silaha za Mungu hatuna budi kurudi katika njia na mapenzi ya Mungu kwa kumrudia Mungu. Ndio maana niliposimama nikasema asinyoshe mtu kidole kwamba fulani fulani, hapana. Sisi na tumrudie Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya toba na kuyaishi maneno ya Mungu, tutakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alibariki neno ambalo amemtumia mtumishi wake kusikia kwetu, kuamini kwetu na kutenda kwetu. Bwana atusaidie tuyatende hayo kwa utukufu wake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru, tuseme amen. Mungu wa neema na rehema kwa wote walio wake, tukimtafuta kwa bidii, tukitenda kwa bidii, tukiomba kwa bidii, tukisamehe kwa bidii, tukifanya ibada kwa bidii, jambo lolote lile lake Mungu tulifanye kwa bidii, kwa kumaanisha Mungu atatusamehe, ataachilia maovu yetu, tusije tukaingia katika yale magumu ambayo kama nilivyokuambia tutapoteana. Na mtumishi hapa ameagusa. Mungu ameichagua madhabahu hii iwe sababu ya usalama wa Geita yetu na viunga vyake na taifa la Tanzania. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tumejitahidi kuwa karibu na madhabahu hii. Mahali ilipo madhabahu, nyakati za Biblia ndipo sanduku la agano lilipowekwa, na watu walipoomba kuelekea ile madhabahu, Mungu alisikia, Mungu akawajibu. Waliokuwa na uhitaji wa uponyaji walipokea uponyaji, waliokuwa na uhitaji wa msamaha walipokea msamaha, waliokuwa na uhitaji wa baraka walibarikiwa. Wote walioomba wakielekea madhabahu. Nyosha mikono yako, funika macho, elekeza mikono yako, inua mikono yako juu, moyo wako na uelekee madhabahu hii. Sema, Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, neno lako nami nimeamini. Ee Mungu, naomba unisamehe dhambi zote nilizozifanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Umesema nami, nimekubali, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na matendo mema nitakaanza kuyatenda kwa bidii kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, uwe mwalimu na kiongozi wa maisha yangu, nitokapo na niingiapo, ninenapo na nitendapo. Ee Mungu nisaidie, nitaanza kwa upya kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Unirehemu ee Bwana, rehemu familia yangu, rehemu ndugu zangu, rehemu ukoo wangu, rehemu watumishi, rehemu kanisa, rehemu taifa la Tanzania. Ee Mungu unirehemu, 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 unirehemu. Omba rehema sasa ninapomaliza na maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, vile umekuwa mwema kwetu, umesema nasi Bwana, umesema nasi Bwana kwa viwango ambavyo hatukutaraji kuvisikia. Lakini asante kwa sababu umetusikizisha neno lako lililo hai. Mungu turehemu mchana wa leo katika ibada hii, turehemu Kristo, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu, turehemu. Baba, Baba.
Uturehemu, uturehemu. Mambo mengi tumekuwa nyuma kiroho na hata kimwili pia. Uturehemu, uturehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yasijetimia kama yalivyonenwa katika kanisa, kitabu cha Ufunuo, ya kwamba tuna jina la kuwa hai lakini tumekufa nafsini mwetu. Uturehemu, uturehemu, uturehemu. Rehemu wachungaji wasaidizi, rehemu wazee wa kanisa, rehemu mashemasi, rehemu viongozi wa idara zote, rehemu waumini wote, rehemu wake kwa waume, rehemu wakubwa kwa wadogo, rehemu wageni kwa wenyeji. Turehemu, ee Mungu, uturehemu. Na ni mtumwa wako, unirehemu, na familia yangu, mke wangu na watoto, unirehemu. Baba, nakushukuru, naamini umenisikia. Ulirehemu kanisa, lirehemu kanisa, lirehemu kanisa lililoitwa kwa jina lako, lirehemu kanisa, warehemu maaskofu, warehemu mitume, warehemu wachungaji, warehemu walimu, wainjilisti, warehemu waimbaji, warehemu waombaji. Lirehemu taifa la Tanzania, mrehemu rais wa Tanzania, mrehemu makamu wa rais wa Tanzania, rehemu waziri mkuu, rehemu IGP, rehemu mkuu wa majeshi, rehemu mkurugenzi wa usalama taifa, rehemu jaji mkuu, rehemu mwanasheria mkuu. Turehemu Tanzania, turehemu, turehemu, turehemu. Baba, wewe ni Baba, hayuko na hata kuwepo mwingine. Ila sika robo shaika lipasa kamo likirimara ilimo. Turehemu katika msingi wa mapenzi yako, nasi tunakiri, tunakubali kurudi katika njia na kutenda yale yatupasayo. Tumehiari Bwana, tunarudi Bwana, tunarudi Bwana, tumetanga mbali, lakini sasa tunarudi. Utupokee katika utumishi mpya, kwa kuwa tumekubali kurudi. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana tena ni Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru. Amen.